Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. Kama vile Waswahili husema hayawi hayawi mwishowe huwa. So niliweza kuwafanyia video like the other day nikiwaambia that was my last day in the command, na nikawaambia nitakuwa nina relocate to another state, although sikuwa disclose ni which state nitakuwa naenda. Yeah, so technically nimekuwa hapa Virginia for 2 years and about 5 months, na sasa nikaweza kutumwa kazini all the way from East Coast to West Coast. So nitakuwa na hamia California, pale panaitwa San Diego. By the way, most of the people talk good about West Coast, although ni expensive, so damn expensive. But the way people talk good things about California, kama wewe uko California, let me know how life in California is, because most of the people wanaisifu, wanasema California is beautiful, California is everything, right? Yeah, so mimi muda wangu wa kutoka East Coast umefika, although maybe nitarejea of whereby sijui ni lini, because unaona tangu mimi nitoke Pennsylvania, which was my first state, sijai rudi, and it's just 5 hours drive from here. You know, at the end of the day ukirelocate to another state hauna hiyo time ya kushida ukimove from one state to another. Or, and again hakuna kile kitakusisimua ku go back to the same state ulikuwa, whereas tuko na other 50 state ambazo ni mpya ambazo unataka kutua, si ndio? So mimi muda wangu wa kuwa hapa Virginia umeisha, maybe nita come back God willing, na kama sita or whereby mimi kama nikutembea, unless wanitume kazi tena East Coast, mimi sitakuja kutembea Virginia. Ni nini sasa sijaona Virginia? Nimetua all over Virginia from northern, southern, eastern, western. Si unaona? Actually nita prefer kutembea other states ambazo sijaifanya nini? Ambazo sijaitembea. Yeah, so wakati umepata PCS orders, serikali ndio inasimamia transfer yako kutoka chakula, kutoka everything, kutoka nauli ya ndege. Hata kama unaenda overseas, by the way, they can ship all your stuff, kama ni mattress, mavitanda, blah blah blah, all those stuff. Yeah, but mimi juu ni hapa tu within the state niliamua nijidrive. Sikutaka waanze kunishipia ati vitu zangu, gari yangu, because it's a process na wanaweza ziterminate hapo katikati. So mimi nikaamua kujidrivia, so I have a choice. Ninaweza rent U-Haul ile truck nijibebee vitu zangu zote, but mimi ni msee yule, mimi ni yule msee, mimi nilikuwa najua time kama hii itakuja. So guess what? Mimi sina vitu za kubeba na truck, za kupeleka wapi? Mimi actually nilinunua kitanda ambayo mimi kubeba naweza beba na bag. Mimi kama ni kiti nilinunua kiti naweza beba na bag. Technically vitu zangu zote zinatoshea kwa kale ka Toyota Corolla ka LE. Mimi nilikuwa nimejipanga because I knew at the end of the day nilikuwa najua time kama hii itakuja ni transfer. So mimi nilinunua zile vitu ambazo nitafanya nini? Ambazo ninaweza beba peke yangu, sio? So technically watanipatia 8 days ku drive from here to what? To San Diego, of whereby ni kama kilomita ngapi? Niliona ni miles 2700 and something. Hizo ni about 4000, because miles is more than kilometer. It's about 4600 and something kilometers. Unaona? So ni kama kutoka Kenya hadi South Africa. Nitakuwa na drive from Kenya to South Africa with my Toyota Corolla. Nimepewa 8 days of technically mimi nitachukua 6 days na nitakuwa juu actually naweza enda hata na 3 days. Naweza enda na 3 days, but because serikali inagharamia. By the way, serikali imenirecommend ni drive just 8 hours. Nikidrive 8 hours, hoteli nitalala, chakula nitakula, yote iko catered for by the government. Si unaona? So yeah, without much further ado, so acheni naonyesha hii ndio imekuwa karoom kangu hapa. Nilikuwa nimeonyesha this room, nilikuwa nailipa $500 all bills inclusive. Although mambo na roommate hapa Virginia, for you to get a roommate ni kutoka 700. Yeah, but mimi nikapata jamaa wa Navy ambaye alinunua nyumba na akaniambia, you know what, kuja urent kwangu, nitaweza kukufanyia nini? Nitaweza kukufanyia na 500. Na mimi nikaona, oh, that's a good deal. So saizi hamuoni ma suitcases because nishaziweka kwa gari. Actually nimebakisha hii tu vitu tudogo. Sasa nataka tukue tukitoanisha hii bed. Tutakuwa tunatoanisha hii bed just a moment from now, because hii ni air mattress technically. Hii niliwaambia ni air mattress. Yeah, so acheni tuweze kutoanisha hii bed so that muone how prepared I was time kama. Yeah, so hata wewe ukikuja America unaweza jipanga. Si lazima, niliwaambia ukianzia maisha si lazima ununue vitu expensive, because especially kama unajua hautakuwa settled in one state, si lazima ubuy an expensive stuff. Unaweza anzia maisha kama mimi, unaweza tafuta ka roommate. Kama mimi niliwaambia one bedroom apartment ni kutoka 1200. Although pia unaweza pata 1000, one bedroom ya 1000 ambayo nini? Ambayo vitu zake una expect kama ni AC itaenda ikikufa. Hii ni charger nilikuwa nina connect, ninafanya nini? Nilikuwa nimeconnect hiyo charger so that wakati mimi nimetokea kazini naweza kuwatch TikTok. Naona Kenyans mnasema aje, unaona? Naona mnasema mambo na serikali iko vipi? Yeah, so America ni kuzuri kama venye mimi nawaambiaga, Mwenyezi Mungu ajalie mpate nafasi ya kuja siku moja. Yeah, juu opportunities ziko, kazi zipo, kila kitu kiko kenye mnadhania kitakuwepo, si unaona? Yeah, so ya mattress yangu iko hivi. Hii niliweza kununua $49, ni king size, ni king size ama ni queen size? Ile kubwa ya mattress. Hizi ni vitu zake za kulalia, mapillows na nini nini. So hapa ndo unakujaga kuitoa pumzi. Unaona hapa? Hapa ndo unakujaga unaitoa pumzi hapa. Una deflate hapo. So kama saa hizi venye unaona ni pumzi inaweza kutoka. So nimeona kabla ya mattress itoe pumzi nikuja niwaonyeshe huku nje vitu zangu venye nimeziweka kwa kagari. Actually zimetosha hii Toyota Corolla. Hakuna haja ku rent a truck. Although serikali ingegharamia ku rent a truck, but nimeamua kubeba vitu zangu mwenyewe. Si unaona? Hizo ni bag zangu hapo. Bag zangu mbili, hayo ni manguo. Alafu nakuja pande hii. Pande hii unapata nini? Unakuja pande hii unapata yale manguo mengine na mabaga hapo. Unaona hizi ni masufuria na nini? Si unaona? Vitu zangu zote zimetoshea hapo. So technically hizo ndo nguo zangu zote, vitu zangu zote. Hakuna stuff mob. Nitakuja niweke nini? Nitakuja niweke hiyo ya mattress na mablanketi and I will be good to go kuhama hii state. By the way, imekuwa state poa, nimeipenda. Yeah, but sometime in life we have to move on. Ni mtu hatukai place moja kama mtu, si ndivyo anasemanga? And we always hope for the best that the next place we go, Mungu atakuwa pamoja nasi na atatuongoza na tutakuwa tumefanikiwa. Yeah, so ya mattress yangu imemaliza kutolewa pumzi. So ni kuikuja yeah, so hiyo ndio mattress yenye nilikuwa nalalia hapo. So kanyumba ni yaka ka 500, alafu kwa haka kameza, let me show you how simple it is to fold this table. So hii kameza unakachukua hapa, unakatoanisha wapi? Hapa. Kameza unaona, kameza unakatoanisha hapa, ndiko haka nika kitu naweza beba hivi. Nika kitu naona naweza beba hivi na mkono. Mattress ndio hiyo. Alafu hii kiti ingine hapa. Yeah, nimeona nisitoanisha haka kakiti ka ofisi juu sina haka kale ka screw ka kutighten. But yeah, that's it. Hizo vitu zangu zote mimi ziko well settled hapo. Na nyumba yako ndio hii hapa. So I wish you all the best guys. Mwenyezi Mungu akuwe pamoja nanyi. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Na wale mnagoja green card mwezi wa 5 tarehe 3, may the Lord help you win. Unaona, ukuje America kama venye sisi tulikuja. Yeah, tukamove from one state to another, from one state to another, and right now bado tunazidi kusonga to another state, hoping that the Lord mwenye alitusaidia tukakuja hapa na tuka start life, he will be with us till the end of time. So may God bless you, may God be with you, and bye bye. I love you.